Jeshi la polisi mkoani Mwanza linamshikilia mtu mmoja kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya mauaji ya vikongwe. Akizungumza akiwa wilayani Sengerema, kamanda mkuu wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Jonathan Shana anaeleza.
Katika kituo hiki cha polisi Sengerema zilipatikana taarifa za kiintelijensia kuwa kuna mtu anayejihusisha na mauaji ya vikongwe kwa kuwakata mapanga na kwamba amekuja katika wilaya yetu ya Sengerema kujificha akiamini kwamba huku mkono wa dola hauwezi kumpata. Ufuatiliaji wa kina tulifanya kwa kutumia vikosi vyetu vile vile kabambe na vyenye uweledi wa hali ya juu vilivyopata mafunzo ndani na nje ya nchi. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 12 majira ya saa 7 vilifanikiwa kumkamata mtu huyo ambaye jina lake tunalihifadhi kwa sababu bado tunaendelea kufuatilia matukio yake. Kabila lake ni Msukuma, umri wake miaka 34. Huyu ni mkulima na ni mkazi wa Ngala, Bariadi, mkoa wa Simiyu. Na baada ya kufanyiwa mahojiano ya kina, mtuhumiwa huyo alikiri kufanya matukio ya mauaji matatu sehemu tofauti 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 kama ifuatavyo. Nasema mahojiano ya kina. Jeshi la polisi sisi hatufanyi interview, tunafanya interrogation. Maana yake tunafanya mahojiano, sio usahihi. Alikiri kufanya matukio kama ifuatavyo. Katika tukio la kwanza ambalo mtuhumiwa amekiri lilitokea mnamo mwezi wa 4 mwaka 2015 huko katika kijiji cha Ngala, wilaya Bariadi, mkoa wa Simiyu. Alishirikiana na bwana mmoja ambaye pia jina lake tunalihifadhi kwa kumkata mapanga bibi aitwaye Mwanamlema daughter of, baada ya kukodiwa na mtu aitwaye jina tunalihifadhi kwa ujira wa shilingi 500,000. Shilingi 500,000, watu hawa wanatoa uhai. Katika tukio la pili ambalo mtuhumiwa amekiri litokea pia mwezi wa 6 mwaka 2015 huko kijiji cha Kibara, wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara, akishirikiana na bwana mmoja ambaye jina lake pia tunalihifadhi kwenda kumkata mapanga shangazi wa Shija Macha baada ya kukodiwa na bwana huyu ambaye jina lake tunalihifadhi kwa ujira wa ng'ombe mmoja. Ng'ombe mmoja anatoa uhai.
Sambamba na hilo, Kamanda Shana ameelezea pia kushikiliwa kwa watu waliojihusisha na uvuvi haramu.
Polisi wilaya Sengerema ilifanya operation maalum ya kupambana na uvuvi haramu huko Migongo katika kisiwa cha Maisome. Operation hiyo iliongozwa na kikosi chetu chenye weledi wa hali ya juu cha kupambana na uhalifu wa majini na kufanikiwa kukamata nyavu haramu aina ya kokoro mbili zenye ukubwa wa mita 150 kwa kila moja na timba pisi 5 na nyavu haramu aina ya makila pisi 756. Pisi 756. Katika operesheni hiyo watuhumiwa watatu wamekamatwa na kukiri kujihusisha na matukio ya wizi, matukio ya unyang'anyi na uvuvi haramu katika ziwa Victoria. Watuhumiwa hao ni Misana Mlinga, huyo ana umri wa miaka 22, Mjita, ni mvuvi na ni mkazi wa Migongo. Mtuhumiwa wa pili ni Manyama Juma, umri wake miaka 32, huyu ni Mjita, ni mvuvi na ni mkazi wa Kakubilo. Na mtuhumiwa wa tatu anaitwa Daudi Paulo, huyu ni Msukuma, mvuvi na mkazi wa Katoro. Watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika.
Pia jeshi hilo limekamata dawa za kulevya aina ya mirungi.
Tumefanikiwa kuwakamata watu wanne kwa kosa la kupatikana na dawa za kulevya aina ya mirungi kiasi cha kilogramu 18, kilogramu 18, ambapo mtuhumiwa mmoja alikamatwa kwenye basi maeneo ya Nyakato na watatu walikamatwa huko mtaa wa Mahina wilaya Nyamagana, kitendo ambacho ni kosa la jinai. Watuhumiwa hao wamekamatwa tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2018, siku ya sikukuu, Walidhani na kuamini kwamba kwa kuwa Mheshimiwa Rais ametoa siku ya mapumziko, wakaamini kwamba askari watakuwa mapumziko, wanaweza kufanya vile wanavyotaka. Kumbe jeshi la polisi huwa liko kazini masaa 24. Masaa 24 tuko kazini. Watuhumiwa hao waliokamatwa wamefahamika kwa majina kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Saada Saba Kapinga, miaka 49, mkazi wa Maina. Wa pili ni Fatiha Saba mwenye umri wa miaka 15. Wa tatu ni Karen Saba wa miaka 13. Mtuhumiwa mwingine mwanamke aitwaye Flora Mwita mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Tarime, alikamatwa na mirungi kiasi cha kilogramu 8 alizokuwa amezifunga tumboni kwake kwa sellotape na kuonekana kana kwamba ni mjamzito, akisafirisha ndani ya basi la Zakaria lenye namba T 569 CAP toka Tarime kuja Mwanza. Mwanamke huyu alichukua kilogramu za mirungi akazifunga kwenye tumbo lake na kuvaa maternity ambayo kwa kawaida wanawake wanavaa wajawazito na kuonekana ni mjamzito. Kama nilivyosema, kikosi chetu kabambe chenye uweledi wa hali ya juu kilichopata mafunzo ndani na nje ya nchi, kwa muondoko wake, kwa mitembeo yake na kwa taarifa za kiintelijensia, tuligundua kwamba hakika hakuwa ana mimba, bali alikuwa na mimba ambayo imeingia mwilini mwake ikiwa imejaa mirungi badala ya mtoto. Niseme kabisa, biashara ya madawa ya kulevya haitavumilika. Tumeshagundua vijiwe vyao, tumeshagundua maajenti wao na tumeshagundua nani wanaotumia. Kwa hili hatuna muhari, tutakuwa wakali kuliko pilipili, na katika kupambana na hili sisi tutakuwa sumu dhidi ya vitendo kama hivi. Sasa kama we unaweza kuonja sumu, jaribu uone.
Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linawataka wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo kwa kutoa taarifa ya vitendo ama viashiria vya uhalifu. Mimi ni Edmund Ruta, Barmedastv.